Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ya Rabbi ahmaduka ya man khalaqta al-insana min nutfatin amshajin thumma hadaytahu as-sabil imma shakira wa imma kafura faman shakara fajazauhu jannatan wa harira wa man kafara fajazauhu an-nar min an-niran al-muhriqa. Ya dhal jalal amisna ala dini al-islam بكرمك الجميع أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، فبعد. يا ربي أرشدنا بهداك وأغننا بفضلك عمن سواك يا ذا الكرم والجود. Ndugu zangu, leo hii nimekusudia kuwapa miongoni mwa faida katika dua mujarrab, katika dua mujarrab na mujarrabat, ni kuomba katika njia hizi nitakazozitaja, njia za ajabu sana. Nitataja njia inayotaka utumie bismillahir rahmanir rahim, na namna gani unaweza ukatumia njia hii ikakuletea manafii mbalimbali. Waliokuwa wengi tumewaombea kwa dua hii, na mashallah katika yale ambayo tulikuwa tumeyakusudia yamefanikiwa. Na hii tuliipata katika bahthi mbalimbali za kitafiti kwa wanazuoni mbalimbali juu ya aqwali, juu ya dua ambazo wao wamekuwa wakizitumia na zikawa zenye kuleta matunda. Dua ya kwanza nitakayoizungumza hapa ni bismillahir rahmanir rahim. Namna gani mtu anaweza akaitumia bismillahir rahmanir rahim ikawa ni dua ambayo itamfanya kujibiwa maombi yake katika muda mfupi sana. Nitanukuu maneno ya wanazuoni waliotangulia. Sisemi kwa sababu tu mimi nimetumia na kufanikiwa, bali nataka nionyeshe kwamba si njia ambayo mimi nimezua au nilikuwa wa kwanza kuomba kwa dua hiyo, au sisi baadhi yetu ambao tuko hapa, maana hapa tuko watu wengi na wao ni mashahidi, ni shuhuda juu ya yale ambayo tumeyatenda kwa bismillahir rahmanir rahim na majawabu yakapatikana. Tumeona kwenye vitabu mbalimbali vya shuyukh umetuandikia namna gani unaweza ukatumia bismillahir rahmanir rahim na ikawa dua mustajaba maqbul, ukawa mwenye kukubalika, mwenye kukubaliwa juu ya kile ambacho unakiomba. Ndugu yangu, hakika hii ni njia miongoni mwa njia upotezi ukiomba kwa dua hii. Dua hii ni miongoni mwa dua ambazo tumestaajabia sana kwa uharaka wa kabuli yake, japokuwa kidogo itakuhitaji kukaa alafu ufanye. Nitakwambia njia ambayo sisi tumeichagua katika bismillahir rahmanir rahim ni mtu kuisoma katika utaratibu wa aina hizi mbili nitakazozitaja, na ndani ya dua hii inapatikana ismullahi al-a'zam, jina ambalo idha du'iya bihi, akiombwa kwa jina hilo, hiyo dua huwa anaijibu Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhana. Ala, nifuate nikueleze ni dua gani hiyo ambayo ukiomba pamoja na bismillahir rahmanir rahim unajibiwa dua yako. Bismillahir rahmanir rahim ni dua miongoni mwa dua mustajaba, lakini bado unaomba na ismul a'zam ndani yake. Hakika hizi ni faida kubwa sana. Njia ya kwanza, mtu aisome kwa idadi ya mara 786 kwa muda wa siku 7 mfululizo. Ataisoma kwa ajili ya kuhitajia riziki, kwa ajili ya kuhitajia cheo, kupanda cheo, kupata neema. Ama Mbalimbali makusudio yake ambayo yeye atakuwa anayakusudia, basi atafanya kwa bismillahi arrahmani arrahim. Ataisoma kwa muda siku 7 mfululizo kwa nia ya jambo lolote lile liwalo, kwa idadi hii mara 786. Hii ni sehemu ya kwanza ya matumizi ya bismillahi rrahmani rrahim. Lakini bado bismillahi rrahmani rrahim inaweza kuwa dua kubwa pia, ikawa mustajaba, dua ya kikazi kimoja, na ukainuka hapo hali ya kuwa tayari umekwishajibiwa maombi yako. Hii unaifanyaje? Nisikilize vizuri. Hii utaswali kwa kuitaja mara 12,000 bismillahi rrahmani rrahim. Hii imepokewa kutoka kwa mashekhe na wajawema wengi waliotangulia huko nyuma kwamba mtu ambaye atasoma bismillahi rrahmani rrahim mara 12,000, mwisho wa kila mara 1000 akawa anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi anapomaliza kumswalia Mtume sallama anataja lile analolikusudia, ya Rabbi, naomba jambo kadha kadha kadha. Hakika jambo lake hilo analoliomba halina pazia, litajibiwa katika muda wa haraka sana. Kwa hivyo mtu mwenye haja, haja yoyote iwayo, hata kumuondosha shaitani, aone maajabu. Zamani imepokewa katika baadhi ya wanazuoni, tumeona katika athari nyingi sana za wanazuoni, mtu anamwagiza kijana wake, hebu nenda kwa yule mtu pale aliyoporomoshwa na shaitani, mwambie shekhe fulani ameniambia nikuagize utoke hapo, nikuamuru utoke, utoke, kwa sababu si haki yako kufanya hivyo. Anamwambia, kamwambie shekhe fulani kasema, au kasema bismillahi rahmani rahim, ondoka. Alafu shetani anaondoka. Muda huo huo imethibiti hizi dalaili ni nyingi sana, wanazuoni wameziandika. Wadhih kwamba ninachojaribu kukufanulia ni kwamba utukufu na ukubwa wa bismillahi rahmani rahim katika matumizi. Watu wengi leo wamefanya Qur'ani kuwa mahajura, yenye kuhamwa, hawaombi kwa bismillahi rahmani rahimi. Wengine wamekuwa dhaifu kabisa, hata maombi yao wenyewe, mtu kukaa kujiombea mwenyewe imekuwa mtihani. Lakini leo hivi, pokea hiki, pokea hili, ni jambo miongoni mwa mambo makubwa sana ambayo inakupasa kuyafahamu kwamba una uwezo wa kujiombea dua au kuombewa dua kwa bismillahi rahmani rahim peka yake, na ikawa imekutosha kabisa, imekutosha. Bismillahi 12,000, kila baada ya bismillahi 1000 ukizimaliza unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kisha unaomba haja yako mpaka unamaliza mtiririko wote insha Allahu taala. Ukikamilisha kwa njia hiyo, tumeomba. Kulikuwa na kesi nyingi Unguja pale, tulizimaliza kwa hii. Hata hapa Dar es Salaam pale Mwanza kulikuwa na kesi moja kubwa tuliimaliza kwa bismillahi rahmani rahim. Hapa kwetu kuna bwana mmoja ameona masjidi hapa msikiti na mbele akaja akajenga baa. Mashekhe walipiga kelele sana, kila mtu anazungumza la kwake. Watu wakakaa kikazi wakaomba dua. Basi shakawa ile, nilikuwa safari, niliporudi nikasikia ile habari, basi nikachukua udhu pia nikakaa. Kisha baada ya kukaa kikazi hiki, ndugu yangu, fahamu kadri ya bismillahi rahmani rahim 12,000 hizi. Kikazi hiki baada ya rakaa mbili, baada ya rakaa mbili, rakaa mbili, rakaa mbili hizi, rakaa mbili, ndugu yangu, habari iliyotokea si ya kawaida. Yule bwana ilikuwa kila ninaposoma rakaa mbili huwa ina utaratibu mzuri. Pale unapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama unaomba kile unachokikusudia, alafu mimi nilikuwa naongeza dua maathura. Lakini huyu bwana mimi nilimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, Huyu ajiadhibu mwenyewe kwa kosa hili. Ye Mwenyezi Mungu ajiadhibu kwa mkono wake, afirisike juu ya kile ambacho amekuja kuwekeza, akiwa anawaudhi watu waliokusudia kukuabudu ya Rabbil Alamin. Ilikuwa siku za Ijumaa, fungulia mziki sauti kubwa, hakusikiki msikitini huko mawaidha, hakusikiki lolote. Basi yule bwana alijitandika risasi. Mabwana alijitandika risasi yeye na familia yake ikaangamia. Yakathibiti yale ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mpaka mke wake pia alifariki kwa uovu aliochuma huyu mume kwa mikono yake. Kwa hivyo kila aliyekula riziki iliyotoka pale katika maudhi ambayo Waislamu yaliwaudhi, lilimhusu jambo hilo, alipata shida ya hilo. Waislamu na wale ambao hamjawa Waislamu, fahamuni ukubwa wa Bismillahir Rahmanir Rahim na utukufu wake. Nilichokusudia kueleza kwenye mifano hii ni mimi na wewe pamoja tufahamu ukubwa na utukufu wa Bismillahi Arrahmani Rahim. Hizi ni njia mbili nimetoa ambazo mtu anaweza akajiombea kwa Bismillahir Rahmanir Rahim na dua yake ikawa imepokelewa. Lakini niongeze jambo la tatu na liwe la mwisho kwenye klipu hii, ni kwamba tumeambiwa pia kwamba katika khawas za Bismillahir Rahmanir Rahim, mtu ambaye ataisoma kwa idadi ya herufi zake, zile ukizijumlisha kwa katika jumla kubwa inapatikana 786. Atakayesoma hivyo baada ya rakaa sita ambazo zitatenganishwa na salamu tatu, yaani swali rakaa mbili kisha atatoa salamu, rakaa mbili atatoa salamu, na rakaa mbili tena atatoa salamu. Kwenye kila rakaa atasoma Surat Al-Fatiha na Suratul Inshirah, ile alam nashrah laka sadraka 12 marra, mara 12. Kisha atasema jalia kwamba ataomba kwa dua hii: Allahumma inni as'aluka bifadli bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bi'azamati bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bijalalati wa sana'i bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bihaibati bismillahir rahmanir rahim wa bihurmati bismillahir rahmanir rahim wa bijabaruti wa malakuti wa kibriyai bismillahir rahmanir rahim wa bi'izzati wa quwwati bismillahir rahmanir rahim irfa' qadri wa yassir li amri wa ajbur kasri wa aghni faqri wa atil umri bifadlika wa karamika wa ihsanika ya man huwa kaf ha ya ain sad alif lam mim alif lam ra bisirri ismillahi al-a'zam Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum al-aliyyul azim al-akram dhul jalali wal ikrami wa as'aluka bijalalati al-hayba wa bi'izzati al-'izza wa as'aluka bikibriyai al-'azama wa bijabaruti al-qudra an taj'alani min alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanun wa as'aluka bidawami al-baqa wa dhiya'i an-nur an taj'alani min as-salihin ishraq wajhika al-karim an tudkhilani birahmatika fi jannati an-na'im ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Atakayefanya hivyo, hakika mtu huyu atajibiwa maombi yake yale anayoyakusudia. Ndugu yangu, ufahamu kwenye ukubwa wa kile kilichokufikia na utukufu wake kutokana na maneno haya machache yatakayokunufaisha daima. Fahamu ukubwa na utukufu wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndani yake katika dua hii ya mwisho nimetaja na Ismul A'zam. Ismul A'zam ni jina kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo akiombwa kwa jina hilo hujibu. Baadhi ya wanachuoni wamesema ni Allah, wakiashiria ile aya inayosema qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Na baadhi ya wanachuoni wameashiria kwamba hii ni Hayyul Qayyum kwa sababu ya riwaya mbalimbali ambazo zimepokewa. Hii nitakuja kuiarifisha kwenye clip nyingine kwamba lipi hilo Ismul A'zam. Kwenye clip nyingine itakayoifuatia hii Katika masala haya istifadat ya asmaillahi lhusna, nitazungumza kuhusu ismullahi al-a'zam insha Allah. Barakallahu li wa laka. Allahumma anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabat lana fi dinina ma'a ahli al-quturi untha dhakar rabbi وفقنا ووفقهم لما ترضي قولا وفعلا كرما وأخلاء واتقى علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وقر بالرضا منك العيون وقد عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واكرم واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين.